Tabora karibu Toronto.
Anwani hizi za makazi zinaenda zaidi ya matayarisho yetu kwa ajili ya sensa ya watu na makazi. Ni msaada kwetu, kwa jamii zetu na nchi kwa ujumla. Itatusaidia kutambua, kutambuana bayana wapi mtu alipo, huduma gani anahitaji, ana changamoto gani, ana watoto wangapi, wangapi wanahitaji msaada, balozi wake ni nani, yuko nyumba namba ngapi. Kwa hivyo hilo ndio jambo kubwa ambalo tumesema tukutane sote hapa, tuelezane kwamba tuna kazi kubwa, tumepewa changamoto hii na Mheshimiwa Rais anatuamini kwamba kama tuliweza kusimamia vizuri mradi ule wa mpango wa maendeleo kwa ustawi wa taifa na mapambano dhidi ya Uviko 19 na tukaweza kukamilisha ujenzi na vituo shikizi katika ndani ya maeneo yetu huko ya vijijini, hata ile halitatushinda. Kwa hivyo ndugu zangu, nimesema tuje tuelezane. Sasa wakati tunaanza kutafakari haya, niliona ni bora tukawa na viongozi wa dini. Najua wana watu wengi katika ibada wataendelea kutoa elimu hii, tutoe ushirikiano wa kutosha, lakini vile vile machifu, watemi, viongozi wa mila, na nyinyi mtusaidie katika hili. Swala hili litasaidia sana sana hata kupunguza mauaji ambayo tumeona sasa yanaanza kama kushamiri. Mtusaidie sana viongozi.
Kazi ya nne ambayo tumeifanya ni kuandika barua ya kuwajulisha watendaji wa kata ili waainishe majina ya barabara, mitaa, njia pamoja na idadi ya kaya kwa kila kata. Kazi hii imeshakamilika, tumeshaanza kupokea tangu tarehe 4 mwezi wa pili. Kupokea taarifa ya majina ya barabara, mitaa, njia kutoka katani, ambapo hadi sasa tumepokea taarifa kutoka kwenye kata 16. Kutoa mafunzo kwa vijana watakaofanya kazi ya kuweka namba kwenye nyumba na kukusanya taarifa kwa kutumia mfumo wa NAPA, kugawa, kuandika namba za nyumba katika kata zote. Kwa ujumla, Mheshimiwa Mwenyekiti, tunategemea kukamilisha kazi hii tarehe 30 mwezi wa 4.
Lakini pia tumetoa maelekezo kwenye ngazi ya kata na kuwateua watendaji wa kata, watendaji wa vijiji kwa ajili ya utekelezaji wa kazi hii. Tumefanya utambuzi wa vikundi vya wajasiriamali ambapo hadi sasa tumepata vikundi vitatu ambavyo vitahusika katika utengenezaji wa vibao. Tunaendelea kufanya utambuzi wa vikundi vingine kulingana na mtawanyiko wa halmashauri yetu. Lakini pia Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tumefanya utambuzi wa barabara. Tayari kupitia TARURA tumezitambua barabara 600 ambazo ziko katika ule mfumo wa DROMAS wa TARURA, lakini pia kuna barabara 200 ambazo bado haziko kwenye mfumo, lakini pia hazijatambuliwa. Kwa hiyo tutaendelea kuzitambua kupitia vile vikao vya chini.
Pia kuanzia tarehe 8, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, hadi tarehe 11, zoezi la kutoa mafunzo ngazi ya kata, vijiji, vitongoji lililenga kuwajengea uwezo watendaji wa vijiji, wenyeviti wa vijiji na vitongoji linaendelea. Zoezi la kutoa elimu kwa makundi mbalimbali, Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ikiwemo kwa waheshimiwa madiwani, lakini pamoja na kamati ya ulinzi na usalama. Kwa upande wa waheshimiwa madiwani tumepanga kuwapa uelewa huu kwenye kikao cha baraza ambacho tunatarajia kukifanya wiki ijayo, lakini pia kuweza kukutana na kamati ya ulinzi na usalama ya wilaya ili na wao pia waweze kupata uelewa wa zoezi hili namna ambavyo litatekelezwa. Zoezi lilofuata ni kupokea majina ya barabara yaliyopendekezwa kutoka kwenye vitongoji vyote kwa ajili ya kuipakia kwenye mfumo wa anwani za makazi, na zoezi litaenda sambamba na zoezi la utoaji wa elimu kwa umma kuhusu mfumo wa anwani za makazi ili jamii iweze kutoa ushirikiano ili utekelezaji uwe wenye tija.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, shughuli nyingine ambayo tumeifanya ni kuandaa na kusambaza tangazo la ajira kwa ajili ya wale vijana watakaohusika na kukusanya zile taarifa ambazo tutazihitaji, lakini tulipitia na kuhuisha mpango kazi wetu wa awali ili uendane na mwongozo uliotolewa.
Tulipata mwongozo kwa kuchelewa kidogo, sasa tukalazimika kuandaa ule mpango kazi kwa jinsi ambavyo tumepangilia yale matukio. Nimeshawasilisha kwa katibu tawala, inaonekana mpaka tarehe 28 mwezi wa 4 tutakuwa tumekamilisha hili zoezi kama tutaenda kama tulivyojipangia.
Kutoa mafunzo ya kitaalamu kwa waheshimiwa madiwani, watendaji wa kata, vijiji, wenyeviti wa vitongoji pamoja na vijana watakaokusanya takwimu na kuziingiza katika mfumo maalum. Kutekeleza mpango kazi wa kitaifa kwa wakati ili kuhakikisha zoezi hili linakamilika kwa muda kama ambavyo limepangwa. Kushirikisha wadau mbalimbali wa maendeleo na kutumia rasilimali tulizonazo kufanikisha zoezi hili, ikiwa ni pamoja na kutumia wasanii tulionao katika kuchora vibao. Kutoa elimu kwa jamii kuhusu umuhimu wa zoezi hili na ushirikishwaji katika kufanikisha zoezi hili. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tuko tayari kupokea maelekezo ili tutakayotumia katika kutekeleza zoezi hili kadiri ambavyo utatuelekeza na serikali inavyohitaji.
Mheshimiwa Mwenyekiti, matangazo pia ya kubaini sasa vijana watakaotusaidia, moja, kuchukua takwimu; mbili, watakaotusaidia majina yale ya barabara, ndio tunafanya usaili, na kwa uzoefu wangu mimi lazima watoke kwenye maeneo ambayo wanaishi. Na ikumbuke Mheshimiwa, mimi nikifanya moja, Mungu anipa uhai nikamaliza hili zoezi, nitakuwa nimefanya mara hizi. Nilifanya nikiwa mkurugenzi wa jiji la Mwanza. Kwenye kata watendaji wanakuwa wako busy, tutapata mratibu, mtendaji yupo, lakini kunakuwa na mtu anayemsaidia. Lakini kila mtaa pia unakuwa na mratibu anayemsaidia. Kwa kule kwetu ni kijiji, kutakuwa na mtu mmoja kwenye kijiji ambaye anamsaidia mtendaji wa kata kuratibu kwenye ngazi ile, mbali na ile timu. Kwa hiyo yako mambo ambayo nitashare na wenzangu na tulishaanza kushare na wakurugenzi wenzangu. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kuwasilisha na hakika tutakuangusha.
Unaweza ukakuta mtu anapata tatizo la majanga ya moto, anapataje huduma kwa urahisi? Au hiyo huduma ya kumwokoa inamfikiaje kwa urahisi? Inakuwa ni shida. Lakini tunakoelekea tukishakuwa na anwani zetu hizi za makazi, basi unapiga simu sehemu husika, kama ni polisi au zimamoto, unawaeleza jamani, mimi anwani yangu ya makazi ni namba fulani, mtaa fulani, barabara fulani. Kama nilivyosema, tunatumia barabara, namba ya nyumba. Kwa hiyo wale watu watakufuata wewe moja kwa moja kwa kufuatisha ile namba uliyohitaji. Na uzuri wa namba hizi hazijirudii kamwe. Tunapokuweka zile namba na majina ya barabara, tunategemea kwamba kwa mfano ni halmashauri ya manispaa ya Tabora, basi utakuwa ni peke yako mwenye namba hiyo katika mtaa huo na katika halmashauri hiyo. Kwa hiyo inakuwa ni rahisi, kama ni zimamoto wanachukua gari wanakufuata pale ulipo.
Hakika kama vijana tumejifunza vingi na tumefurahi kupata mpango kazi huu. Kikweli anwani ya makazi huu ulioelezwa ni wa kisasa na ni rahisi na ni muhimu sana kwa mustakabali wa maisha ya sasa. Kama vijana tunahakikishia mkuu wa mkoa tutasimama bega kwa bega kuhakikisha mkoa wetu unasimama, na nitahakikisha nitawasiliana na viongozi wangu wa wilaya kujitoa kwa hali na mali, maana hii ndo uzalendo wenyewe. Kauli mbiu yetu ni nchi yetu, rais wetu, fahari yetu.
Lakini tano ni utekelezaji wa mfumo wa anwani wa makazi usifanywe na wakandarasi. Tumie taratibu zetu kama tulivyofanya kwenye force account. Kama kuna miundombinu, utekelezaji huo ufanyike kwa kupitia taratibu ambazo tunazijua, ambazo zitakuwa zina bei nafuu, ambapo hakutakuwa na gharama kubwa, ikiwemo pamoja na kuchimba na kuweka nguzo kwa ajili ya kuweka majina ya mitaa na vitongoji na kadhalika.
Ni habari njema, habari njema kwa wakazi wa mkoa wa Tabora na mikoa ya jirani ya kanda ya magharibi. Sasa Supersonic Tabora Rest House na Supersonic Villa Apartment inakuletea huduma bora za malazi na chakula kupitia Super Villa Apartment yenye vyumba bora na vya kisasa vyenye huduma zote zinazokwenda na wakati. Ukiwa mahali hapa utapata huduma za watoto kupitia Super Baby maalum kwa ajili ya michezo ya watoto kama vile kubembea, kuogelea pamoja na vinywaji baridi. Unapokuwa kwenye eneo hili Tunakuhakikishia usalama wako na mali zako kwa saa 24. Ukiwa nasi utasafiri kwa raha mustarehe kupitia mabasi yetu ya Supersonic Safari kila siku kwa safari ya Tabora Kahama, Kahama Tabora. Kwa mahitaji ya nyumba, vyumba pamoja na Superbed, tupo Uzunguni manispaa ya Tabora karibu na Malolo Hospitali. Wasiliana nasi kwa simu namba 0784444344 au 0754202003 au 0622212212. Wote mnakaribishwa.
Kupitia YouTube channel, gonga na subscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kuhabarika
na kuburudika na Toronto Online TV. Karibu Tabora, karibu Toronto.